Diamond Platnumz ametua huko Dodoma ambako amekwenda kwa ajili ya Wasafi Festival, lakini sasa amekutana na tukio, na hii ni baada ya kutoka kwenye moja ya activities ambazo zimefanyika mchana wa leo. Hili ni tukio la kuibiwa kofia yake. Unakumbuka kuna kipindi ilikuwa ni Wasafi Festival hivi hivi aliibiwa kule Mtwara cheni. Kuna jamaa alienda akaivuta, nafikiri ilikuwa ni Mtwara kama sikosei, akaondoka nayo. So this time imekuwa ni time ambayo jamaa amepigwa kofia, lakini good news ni kwamba imepatikana kofia hii. So nataka uangalie hii video namna ambavyo Diamond alimind baada tu ya kofia yake kuwa imeibiwa, kwa sababu anasema hii kofia inatakiwa ivaliwe kwenye nguo nyingi ambazo ameenda nazo huko. So kukosekana kwa hii kofia ni ingekuwa ni noma, pigo kabisa kwenye midondoko yake ya wiki hii ambayo anataka kuivaa kwenye Wasafi Festival.
Onesmo, kofia ya bigi ya kijani imepatikana?
Onesmo, ile kofia lazima ipatikane kwa sababu ina nguo nyingi.
Anasema lazima ipatikane kwa sababu nguo ndo anavalia nguo nyingi.
Mbona chukua nyepesi sana. Sema tu jamaa kakibia. Yaani nguo zangu karibu zote zinakuja ndo navalia kofia ile. Sasa mimi navaaje leo maana yake?
Jina lako nani? Jina lako nani?
Onesmo, ndio achana mimi naongozana kwanza.
Nani jina? Jina lako nani mzee? Juma.
Angalia, Onesmo. Sitaki aje hotelini na baki na wewe afuatane naye kaitafuta kofia yake.
Ah, Onesmo, baki nayo bwana mpaka uje na hiyo kofia sasa. Ah. Ah.
Nilisema hii bora nipigane kila sehemu ipatikane. Yaani nilisema kila sehemu kwa sababu yule dogo anapenda sana kutembelea kwenye mabendi bendi. Sasa niliweka connecting, yani bora nimalize hela yule paka nimpate.
Kweli. Kweli. Shukrani sana ndugu yangu. Maana feli nimekuja nao jana mtu. Sio kama ya bei nyingi, ya bei ya kawaida lakini
Se nimekuta anabadilishana tu na mwenzake huko.
Nikuta pale sheli, sasa akuba kuchukua akasemaje? Mimi nitakaa mbele Diamond anione. Kwani ni fans ambaye ana mapenzi tu.
Eh.
Aonekane bwana kofia hapa alafu aitwe.
Kwa sababu nilichofanya ni nini pale? Nienda pale sheli pale yule mabodaboda nikamwambia sasa fanya hivi. Ah, mwanangu tukituliza bure bure tu nikamwambia sasa mwanangu sina hata 100 hapa. Mimi mtu mwenyewe bodaboda nafanyaje? Bodaboda yenyewe nanyang'anywa juzi.
Wale nimekuta, unajua vipi? Kava huyu, kavua, kavalisha huyu. Wewe, naambia ngapa tulieni ile pale. Unaona ile pale wavalishana. Ndio mabeba mtakimbia tulieni. Nikapinga na mpaka fika pale nikamvua mtu aliyevalishwa.
Alafu sasa kichwa chake yule jamani kidogo mno inatumbukia pale.
Unajua kwa sababu aya! Nilivyombua akashika, aya akashafika. Akajua sisi nenda pale wote, kumbe sipati hivi. Wewe wake akaembea.
I see.
picha moja basi na kiongozi hapo.
Au sio bwana?
Well, lakini inaonekana kwamba jamaa aliyeiba ni shabiki tu. Ukimsikia Onesmo hapo anavyozungumza kwamba jamaa alikuwa anataka Diamond tu amuone, aibe ile kofia alafu apite nayo ameivaa ili Diamond amuone. So unajua tena mashabiki sometimes wanafanya kila kitu kujaribu kuwa karibu na wale watu ambao wanawapenda, au vipi? Lakini kitu kizuri ni kwamba amesaidiwa na kofia hii imepatikana na imemfikia mikononi, kwa hiyo mambo safi kabisa, au sio? Anyway, umejiandaje huko Dodoma kwa ajili ya Wasafi Festival hapa kwenye sehemu ya comments? Lakini pia una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments pia, and then make sure umesubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.